Inshallah kwa haraka haraka kabisa leo tunaanza na somo letu hili. Kama mnavyoona hapo mti huu tayari nimeshaubangua, nimeshachukua magamba na kufanyia kazi. Kama mnavyoona unatoa damu, unachilizika damu. Kiswahili fasaha unaitwa mninga, mninga au mtumbati. Mti huu unapasua mbao, mbao zake ni nzuri sana tena zina gharama sana. Mti huu una faida nyingi. Sasa kwa haraka haraka tu niende na faida ya haraka haraka kutokana na business chache za hapa za kupiga picha, kwamba huu mti kwanza, yule mtu ambaye anamwagika damu period yake haikatiki. Mti huu kazi yake kwamba unachukua magome manne unalalia kitandani na mengine unaweka katika sufuria unachemsha, unakuwa unakunywa asubuhi na jioni, na damu hiyo itakoma, itakatika. Lakini pia faida nyingine tunategea matego shambani. Kuna huu na mti mwingine tunaenda kutegea mtego shambani, na yoyote atakayeingia pale kukuibia au kukufanyia uchawi basi atapata cha mtema kuni. Lakini mti huu ndio mtumbati. Tuna miti mitatu ambayo inachanganyika humu kwa tiba ya maradhi yoyote kwa mtu aliologwa. Mtumbati huu unakwenda kumsaidia. Lakini mninga huu kwa yule anayeharisha damu, akitumia mninga huu kunywa, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anakwenda kusadikika, anapona. Lakini mninga huu ukichanganywa na majani ya thamaki akatumia kuoga, mtu atafunguka riziki na kipato chake kitafunguka kupitia mninga huu. Lakini mninga huu anasema kwamba ukija kuchuma kwa kuzunguka mara saba huku ukisoma alam nashela raka sadraka, basi ukaubangua magome yake ukautwanga, alafu ukaandika kombe la Ayatu Kursi, ukawa unaoga siku 7 nje. Endapo kama una mikosi ya aina yoyote inayokukabili mwilini mwako, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mikosi hiyo itakukimbia na itaondoka inshallah. Kwa kuwa tulikuwa na megabyte ndogo sana za video, kwa hiyo niishie hapo kwa machache hayo. Naomba mchukue, lakini msikose kusubscribe na msikose kulike na comment zenu pia kwa masomo mengine upate kuendelea kuyaona. Nimekuja niliwaahidi kwamba nakuja huku nitawaleteni masomo, ndo haya hapa ambaye nazidi kuyaongoza. Pia usisahau kufika ofisini kwetu kwa ajili ya tiba mbalimbali. Kumbuka wale wanaoteseka na meno, dawa ipo ya meno ngangari kabisa. Utatumia hii meno yako hautong'oa, fizi zako kuvimba, fizi kutoa damu, zitakusaidia. Dawa hii ipo, ninaomba mniunge mkono. Lakini dawa za vizazi, gumba, Mwenyezi Mungu inshallah anasaidia. Lakini ipo dawa nyingine nitakuja kuoneshea siku chache hapa, kwamba mtu ambaye alikuwa ongei, lakini tunampa hii dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuja kuongea. Tutakuja siku moja kumpigia picha hapa muone jinsi ninavyomtengeneza dawa, alafu kama nani, baada ya siku chache nitawaoneshea jinsi atavyoweza kuongea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini dawa za vinyama vya pua tunazo.